What's up YouTube, welcome back. It's your coach Joram. Sasa kuna mtu nilimpromise kwamba hii video inayofuatia itabidi nimpe hints au nimfundishe namna gani. Nataka nimpe layer ya juu kabisa jinsi gani ya kumvutia mwanamke kingono au kumfanya mwanamke akutake kingono sexually. Tulisemea swala la sexual tension na kwamba sexual tension ni muhimu sana pale unapoenda ku approach them na unataka akutake, yani sijui hela, sijui nini, sijui we ni mrefu, we ni mweusi, waga hivyo vina maana sana kama mwanamke hajatamani kufanya mapenzi na wewe, si ndio? Inaweza kama amekukubali kama rafiki ukamvutia as a friend, lakini hataki kufanya mapenzi na wewe. So sexual tension ni kama ni muhimu sana. Sasa kwenye video nataka nikupe groundwork kwa sababu hii topic ni very broad. Yani swala la kutengeneza sexual tension na mwanamke si simple kuelezea kwa video dakika 15 kesho ukaingia field afu ukafanikiwa. Pana topic kubwa, lakini nataka nikupe hints, vitu gani ufanye fanye pale wakati unaanza ku practice. Kwa hiyo nataka leo iwe ndo kama mwongozo, kwa hiyo nisichukue time yako nyingi, niingie straight to the point. Okay, sasa tuongelee sexual tension. Nataka tuiongelee in two ways. Nikisema sexual tension ni ile hali ya mwanamke kutamani kufanya mapenzi na wewe, yaani kuna tension fulani mnapokuwa mnaongea, mwanamke kama anashindwa kujizuia, anatamani labda kukumbatia, kukiss. Hii inatokea sana sana kama tayari mko kwenye mahusiano, lakini pia inaweza kutokea ndio mmekutana tu na mtu hivi ghafla kuna tension fulani, wazungu wanaitaga chemistry, yani kemia fulani, compound zinajimix bila wewe kutumia nguvu, yanashangaa mazungumzo yanaenda smooth, mnacheka, mnafurahi, mnaenjoy. Ndio ile watu wanasemaga mna vibe, si ndio? Hiyo ni indication ya kwamba tayari kuna chemistry, kuna tension ime build between you. Sasa hapo ndo rahisi wewe kwenda kuanza kufanya mapenzi sasa, yaani ndo rahisi kuanza kuintroduce stories za mapenzi na nichukue namba yako tukutane next time, kwa sababu kuna chemistry. Kwa chemistry nataka niongelee in two ways, au nitakuwa nasema chemistry, nitakuwa nasema sexual tension, nitakuwa nasema sexual attraction. Zote hizi ni kitu kile kimoja. Sexual attraction ni mwanamke kutamani kuwa na wewe kimwili, yani kutamani kuwa na wewe kimwili. Physical attraction ni mwanamke kukuona ili anavutiwa na wewe kwa kukuona tu, ile jinsi tu ulivyokaa, ulivyovaa, unavyotembea. Hizo zote nitaziongelea. Kwa nataka niongelee pande mbili, nataka niongelee swala la physical na pia nataka niongelee swala la sexual. Si ndio sexual ndo main topic today, lakini so vizuri nikakufundisha sexual afu nisikufundishe na hints za physical. Sasa niende straight kwenye physicals. Kwa tuachane na hate, tuende kwenye hygiene. Nilishaongelea video yangu ya kwanza kabisa, niliongelea hygiene. Hygiene ni very important. Lazima uwe jamaa ambaye umedress smart, hujadress kuimpress, kwa sababu mtu ambaye ana dress kuimpress obviously anatamani, yani ana force watu wamtizame, ana force watu wam pay attention. Hii si the best strategy. Una dress casual, t-shirt na jeans wanasema Waswahili. Kwa hii ni dress ni very important. Ingine ambacho ni very important, very important, hii ni smell, harufu. Yani jinsi unavyonukia ndo kinamshawishi mtu aendelee kukusikiliza, aendelee kukaa karibu yako, sababu harufu ni kitu very powerful. Inaweza ika introduce kitu ambacho ni very very powerful, si ndio? Kuna harufu za kwa ajili ya romance, kuna harufu kwa ajili ya kunukia, unanukia sexy. Ushasikia sexy, yani mtu ananukia sexy. Kuna harufu kwa ajili ya sexy, sijui Club de Nuit, sijui Baccarat Rouge, kuna mtu ananukia kama chocolate, sijui vanilla, yani inakuwa ni mtu natamani umtafune, yani kama ananukia kama anafaa kuliwa. Yes, as a man kuna scent ambazo, kuna harufu ambazo ukipulizia tu automatically mwanamke anavutiwa, wow, wow, jamaa ananukia vizuri. Mimi napataga compliment sana kwa sababu kuna scent fulani nanuaga, ni expensive kidogo, lakini hiyo inanipaga compliment, wow, unanukia vizuri, umepulizia perfume gani? Yes, na mtu akinikumbatia tamani kuniachia, of course, kwa sababu kuna scent fulani anasikia, kuna harufu fulani anasikia ambayo ni very interesting, ni sexy. Kwa ni it's a way ya kuintroduce idea ya mtu kwamba huyu mtu anajijali, anajipenda, cheki alivyovaa, amekaa smart, t-shirt na jeans safi, jaribu kuimpress, anaonekana huyu hahitaji sana attention kutoka kwa watu, huyu ni mtu ambaye anaenjoy company yake peke yake, basi huyu mtu ni interesting, nimjue. Si ndio? Kingine ni body language, lugha yako ya mwili inasemaje? Ni mtu ambaye umekaa unajiogopa, umejikunyata, hujiamini nini, mwanamke anashindwa kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo huwezi ukatengeneza sexual tension au chemistry na mwanamke kama ni mtu ambaye ni mwoga mwoga, umekaa kama unamwagiwa maji. Of course lazima uwe excited, uwe Na energy, uwe mtu fulani una iko excited mtu fulani ya. Kama wewe ni introvert, so lazima uforce, lakini kama si introvert, kwa mtu fulani na energy, yani umechangamka fulani, hey, hey, mambo, hey, yeah, you know the drill. Kingine kabisa ambacho hichi ni very important ni body. Yani kama ni mtu fulani unaingia gym, hiyo ni advantage, ni extra. Yani mwanamke anaweza akawa attracted na wewe instantly kwa kuona tu hiyo misuli. Wana fantasize sana, mtu amshike, amtupe kitandani, amchane mavazi, achane sijui nguo aliovaa, yani wana fantasize hivyo vitu sana, ndio vinavyomtengenezea sexual attraction. Hiyo sexual tension ni kuhack akili ya mwanamke, si physical, si ndio? Unaweza ukafika pale ukaanza kumpapasa ukafikiri ndio unamtano na pana tano ninaanzia kichwani kwa mwanamke. Usiforce na usifocus na mwili. Wengi wameshamshika dem still hajawa hajananilia hajaingia kwenye zone ya nyie mwanze kufanya mambo. Umeona? Kwa physical touches sio muhimu kama mental. Sasa mwanamke akikuona tu hivi umejazia, umekatia, una nyama, anavutiwa. Mi kitu pekee kinachonisaidia ni kwa vile tunajua kustimulate akili yake. Otherwise kwenye swala la physical, mi sina body ambalo japokuwa ni mrefu, lakini sina body ambalo linatishia sasa watu, yani ana mwanamke akiniona hapana, mi ni hivyo. Sasa niende kwenye sexual tension part 2. Okay, sasa part 2 hii ni kutengeneza sasa sexual tension, si ndio? Nataka nikupe overview kwa sababu hii video sitaki iwe ndefu sana, itakuboa. Cha kwanza kabisa ni sauti. Yes, sauti ni very powerful. Yani the way unavyoongea kwa mwanamke ina signal authority, mtu fulani yuko juu yake, si ndio? Ina signal maturity kwamba huyu jamaa amemature, jamaa tayari ameshakuwa. Of course hiyo kila mtu anajua. Jinsi unavyoongea ina signal kuna sexiness, kuna majamaa wana sexy voice. A sexy voice, mimi naongea kawaida, lakini niki tune in to a sexy voice na naongea na sauti fulani nzito, bass naongea, ya of course inakujaga mi natural nikiwa naongea na kila mwanamke nasema, "Hey, mbona sauti yako imeswitch ghafla?" Of course, kwa sababu I understand the power of voice. Sasa voice unaitumiaje? Voice yenyewe ni uwe mtu ambaye unaongea slow and composed, unaongea slow and composed, hauongei hapana. Ukiongea unakuwa mtu fulani hauko control, unashindwa kujicontrol. Hapana, unaongea slow alafu unakuwa composed, una smile kidogo, una frown kidogo, unakuwa serious kidogo, alafu unaongea in a deeper voice. A deeper voice, a deeper voice ni sauti fulani nzito, yani mwanamke anashindwa uncontrollably, inamtekenya mpaka huku chini. Sauti ikiwa nzito vizuri kweli inamtekenya mpaka huku chini. Kafanya research mwenyewe ukajue jinsi gani ya kutumia sauti, lakini sauti is very important, si ndio? Hiyo ni aspect namba moja ya sexual tension. Tuende kwenye aspect namba mbili. Sasa aspect namba mbili napenda kuiweka in this way. Hii ni eye contact. Eye contact, yes. Una pay eye contact. Eye contact ni very important. Eye contact inawaga ina signal sexual interest. Yani kwa Kiswahili ni kama unamwambia mwanamke nakutamani, ndio, nakutamani nikakurarue, nichane hiyo chupi, nikuanikishe na kutoa jasho mpaka kesho asubuhi. Sasa macho yako yanaweza katuma hiyo message, ndio. Hautaki kuwa marafiki na mwanamke, hutaki kabisa urafiki. Unamwambiaje kwa kutumia macho? Una pay attention na macho yake, unakuwa unamwangalia machoni. Hii ina signal confidence. Kwanza mwana huyu jamaa ni jasiri na anajiamini, hicho kitu ni very sexually attractive. Attraction yoyote ya mwanaume lazima iwe na ujasiri na confidence. Kama hauna confidence, huwezi kumwangalia mwanamke machoni, utakuwa unajiogopa ogopa, unaangalia pembeni, unaangalia chini, unaangalia mwanamke anajua huyu jamaa hapana, huyu adeserve kabisa nimpe ambacho anataka kwangu, hapana. Kwa anakuweka kwenye category ya friends. Kwa the best eye contact techniques ambazo nimeshawahi kutumia na mimi, unamwangalia jicho moja akiwa anaongea kuna afu na mia jicho lingine, au sometimes unaangalia hapa tu, unakuwa unaangalia hapa, mwanamke anakuwa uncomfortable, anakuwa uncomfortable, ataangalia chini kwa aibu. Hapo ndo unajua kwamba yes, umefanya kazi. Lakini ukiona bado unaendelea kukodolea macho, watch out, labda au either watch au basi kuna mademu washazoea hayo mambo, kwa eye contact waga haiwork. Lakini eye contact ni very important, especially tena ukiwa una have sex, ukiwa unafanya sex pale. Maintain eye contact. Yeah, nitakuja tuongelee swala la sex, lakini for now jua eye contact is very important. Nakwambia sauti, eye contact. Kwa tumia hizi vitu vizuri, si ndio? Sasa tuende swala ya hii asilimia almost 60 ya sexual tension, na hiyo ni kuwa playful. Yes. Kwa Kiswahili ni kama mtu fulani ambaye ana cherish, mtu fulani ambaye anajiamini, anajipenda, anajikubali, yeye pekee, yeye kama yeye ni fun, yani ana enjoy life, yeye kama yeye ana enjoy life, hachukulii life serious, anakuwa playful. Kwa playful kama anacheza cheza, si ndio? Lakini in a way kwamba hachukulii life serious. Mwanamke hataki mwanaume ambaye anachukulia life serious. Wengi, hata mimi zamani nilikuwa nafanya ile kosa. Wengi zamani ulikuwa ukikutana na mwanamke unaanza kuwa political, mara unaanza kuwa mwanasiasa bora aliyewahi kutokea, unakuwa mchambuzi wa siasa, mara mchambuzi wa mpira, mara mchambuzi wa masomo, mara mchambuzi sijui nini. Unaanza kupiga story, umesoma wapi? Oh, unafanya kazi wapi? Mimi nafanya kazi Coca-Cola. Hizo save labda ukiwa kwenye mapenzi pale, hivi kweli hapo sasa hiyo umechoka, umesweat yote, ndio unakuuliza hivi kwani unafanya kazi wapi? Hapo ndio unamwambia baada sasa. Lakini otherwise waga si muhimu sana kumwambia sijui unafanya kazi wapi, unashabikia Simba, unachukia Manchester ya nini? Umeona? Watu ambao ni playful ni watu ambao hawachukulii, hawako serious. Ndio maana ma comedians wanapataga sana mademu kwa sababu hawachukulii life serious. Sema uende pale ukawe clown, ukawe ni mchekeshaji, hapana. Nataka uwe mtu ambaye ni playful. Sasa for example, nimekutana na demu kwenye daladala, let's say. Huu ni perfect example. Mimi nishai, au nitumie mfano ambao mimi nishai kufanya, si ndio? Nilikuwa natembea road hivi, natembea road. Sasa mimi nakuaga na opener zangu, opener zangu ziko ni mazingira tu. Kwa hiyo siku kuna joto kweli, alafu na mimi nisha sweat sweat. Sasa nikakutana naye nikamwambia, ha, hey, mambo. Dai da hatari sana mwanangu. Alafu muache zambi, unajua. Nyie ndio msababisha jua linakuwa kali hivi. Kaka smile. Umeona? Sijawa serious, sijawa political, nikana mambo, unaenda wapi nikusindikize? Hapana. Hey uncle. Nikamwambia kabisa, demu akasmile pale, akasema ya labda nyie ndo mtubu, nyie wanaume ndo mna dhambi. Of course, sasa hiyo tayari ni indication ya chemistry. Huyu jamaa anijui, hajawahi kuniona, lakini amefika, kitu cha kwanza ni ame crack a joke. Huyu jamaa kitu cha kwanza ni amenifanya smile. Ukismile ni indication ya interest. Sasa ukismile, mwanamke akicheka inaonyesha kwamba yuko interested, ameanza yuko open kuendelea kuongea na wewe. Sasa umeona? Technique ya pili, baada ya kumnani pale nikaingia straight kwenye no, tumpige story pale na kuwa playful na kuwa self amused, hatuongelei, hatu discuss politics, namuuliza maswali in a way kwamba ya hii topic ni ndefu, ndio la nijitahidi sana kuifupisha, nataka nisiingie deep sana. Kwa unakuwa playful, unakuwa hauko serious, haujibu maswali yake kama anavyotegemea. Kwa mfano anaweza kukuuliza unafanya kazi wapi au unaishi wapi, let's say unamuuliza kwani unaishi wapi? Ambia sio mbali hapo tu, twende. You know, hiyo imekaa political kidogo. Mwambia hapo tunataka kuja nini? Ya milango iko wazi, twende nikupeleke. Ni hapo tu hivi, twende nikupeleke. Umeona? Vitu kama hivyo. Au haujajibu swali lake straight, anasema oh wow, jamani tofauti, sijai kuona mtu ambaye hajajibu maswali yangu straight. Wengi waga unaishi wapi? Mimi naishi Goba, au naishi Manzese, naishi Mwashono, sijui naishi Mwanza. No, usijibu swali lake straight. Hiyo ni technique ambayo mimi pia napenda kuitumia. Kwa kama na wewe yeah, hiyo ni very important. Usijibu swali lake straight. Hiyo inaonyesha jamaa yuko serious. Yaani huyu jamaa yuko serious, mbona ana enjoy life? Natamani kuwa karibu yake zaidi na mimi, ili huo the way anavyo enjoy life niwe karibu yake, nimuone ananukia vizuri, anaongea fresh, amevaa fresh, yuko smart, anaonekana playful. Huyu jamaa ni nani? Natamani nimjue. Umeona? Pale sasa ndo inaanza kumtana, anasema wow, I can't wait kwa jamaa siku moja anishike kiuno. I can't wait kuona jamaa akinikiss, ananukia fresh, natamani nimkumbatie. Umeona? Yuko playful, anajiamini, yuko kwenye zone yake, ana enjoy life lake. Personally nataka kuwa kama huyu jamaa, ndo anatamani sasa kukudate wewe. Umeona? Sasa another aspect ni unakuwa flirt. Yes, una flirt. Sijui kwa Kiswahili unafanyaje, lakini unakuwa unamchezea chezea. I don't know how to say this, lakini kuflirt mi napenda kuiweka in this way. Yani kuflirt ni unaongea vile vitu ambavyo ni uncomfortable kwa watu wengine kusema. Umeona, kwa mfano unaweza ukawa kwa sauti nzuri, ile nzuri, ile masculine sauti fulani nzito, ukamwambia hey, njoo nikunong'oneze.
Kwa nini unanong'oneza? Uniambie tu. Naambia hapana, njoo nikwambie. Sitaki watu wasikie. Afu unamvuta. Una introduce physical touch. Of course, tutaiongelea hiyo soon. Unamshika shingo hivi, unamwambia, oh, una chuchu nzuri, una chuchu nzuri kinoma. Vaa basi bra next time nisiteseke hivi na whatever hivi. Seriously. Atacheka. Of course, sasa unakuwa playful, unaweza ukaongea statement bold kama hizo, wow, mtoto na shape hatari sana. Yeah. Huku unamwangalia juu mpaka chini hivi unamkagua, wow, safi sana. Sasa Mungu kweli anaumba. Mbona hizo chuchu zimesimama safi sana. Serious, serious. Huwezi kwa sababu hauna confidence na utakaa utengeneze sexual tension. Unaona kama jamaa ana play. Pana, I'm not playing. Najua ninachokifanya. Mimi nishafanya na imework. Umeona, kingine ni physical touch. Yes. Sasa ukishaona demu yuko comfortable na kemia, unaona vitu vina mix, mnaongea, mnacheka, mna smile within 5 minutes, semei mna masaa matatu, hapana, 5 minutes zinatosha kabisa ku excite mtu na akanani na akakubaliana kweli kuna nanili akakubaliana na wewe kwamba yes, huyu jamaa natamani niingie naye sasa hivi get sasa hivi hivi, kwa sababu you are playful, you are fun. Sasa kingine ni kuintroduce physical touch. Physical touch ni kumgusa mwili kabisa, si ndio? Wengine mnakuwaga uncomfortable, yani unaweza kukaa na dem mpaka ukashindwa kumgusa, si ndio? Sasa njia ni nyingi za kumgusa, lakini kumgusa ni very important. Kwa mfano umecrack a joke au umemuuliza swali ambalo ni la mtego afu akajibu, mwambie hivi, kati ya mke wa kwanza, wa pili na watatu, ungependa uwe mke wa ngapi hapo? Hey, mimi siwezi nikakubali kuolewa nikawa hata mke wa pili au watatu, siwezi nikakubali. Mwambie hawa wapi wewe? Unamsukuma bega kidogo in a playful way, au unampat kwenye unampiga hivi mgongoni. Yani hiyo ni rahisi, hizo ni simple, si ndio? Au ingine ndio nakwambia, unamwambia mcho nikunong'oneza, afu una grab shingo hivi, una grab shingo hivi, au una grab bega la kule mbali hivi, unamshika, unamvuta karibu hivi kama unataka kumkumbatia. Umeona? Ingine ni unampa mkono, mwambie by the way naitwa fulani, ndio umesha introduce pale, umetoa opener yako, labda unasema wow, dai sasa kuna joto huku, na sasa kuna joto unajua, yani sijui, yani kama ningekuwa natembea kilomita 2 hapa, hii t-shirt tayari ingekuwa ishaloa. Au kuna baridi, yani weather inafaa kabisa, weather for 2 hii inafaa, umeoa hata wake wawili wanakupasha tu moto, ndio umekutana naye hujai kumuona. Of course lazima ata reply, au unasemaje? Amekaa kimya, au unasemaje? Hamna tu fresh. Umeona pale sasa umesha introduce pale, ndo unamwambia hey, by the way naitwa Joram, unaitwa nani bibi? Umeona inapokuwa rahisi sasa pale ndo unaanza ku naniliku, you're fun, you uko confident, wewe ni mjasiri. Kwa nini asitamani kukujua wewe ni nani? Si ndio? Hiyo ndo unaanza ku trigger interest sasa pale. Sasa pale ikishafika hiyo stage sasa, hapo ndo unaweza kumwambia, ah, okay, by the way umekaa interesting, by the way umekaa fun, yeah, by the way umekaa fun, by the way umekaa interesting, unaonekana interesting kinoma, labda Salome au amekwambia naitwa Aisha, by the way Aisha unaonekana interesting, inabidi tukutane next time, labda tupige story somewhere, umekaa interesting, natamani sana kujua zaidi ya hapo. Anasema mimi hamna shida, au akakataa, hapana, mimi sitamani kujua unijue zaidi ya hapo. Unajua kabisa amenikataa. Lakini wengi kama umeshafikia stage amecheka, amefurahi, umemshika, umeonyesha kwamba hautaki kuwa bro wake, atakwambia ah, okay fresh, hamna noma. Mwambie okay basi chukua namba yangu au nipe namba yako, si ndio? Chukua namba yangu inamaanisha kwamba siku akikutafuta kweli yuko interested, umeona? Au ukimpa namba yako akutafuta hapo hapo ili msijui namba mbadilishane hapo hapo, ujue huyo yuko interested sana, sababu hata kukumbuka, yani masaa mawili mbele hata kukumbuka anaweza akawa ashakusahau, kwa bado huja imprint kitu kwenye ubongo wake, umeona? Ingine ni hiyo, umechukua namba yake, ukishachukua namba yake usifike ukaanza kumchatisha eti oh, unajua siku ile nimekutana na wewe, yani wewe ni mwanamke, sijai kuona mwanamke kama wewe. Hapana, hivyo vitu mwambie live, vitu ongea naye live. Goal sasa hivi ni kuanza kuescalate, kukutana sasa, kuforce mkutane. Umeona? Hivyo ndo vitu vilivyo, yani that's how things work. That's how you create sexual tension. Lakini hiyo ni juu juu sana. Wewe mwenyewe umeona kama kuna vitu vina miss, unafanyaje hapo, unafanyaje hapo? Nataka uniambie hayo maswali kwenye comment. Yes, nataka uniambie maswali kwenye comments, niambie bro au coach, mwalimu, nifanye nini hivi? Kwa mfano labda kuflirt au Open sasa kuanza kuongea na mwanamke au kufanya hivi au kufanya hivi, unafanyaje? Mimi nakujibu kwenye comments, au zingine nimeshaongelea kwenye video zangu, zingine ziko hapo chini, kwa watch out.